Regional Commissioner, naomba tuketi. Asanteni sana. Thank you very much. Viongozi wote, maofficers na wananchi, hamjambo. Hamjambo tena. Bwana asifiwe. Asante sana. Kwanza kabisa niseme nimefurahi kufika hapa Ihururu Center ambayo ni center yetu ya treatment and rehabilitation kwa vijana wetu ambao wamepata shida ya uraibu wa vileo na madawa ya kulevya. Nataka kwanza niwashukuru kwa sababu jana jioni wakati nimefika Nairobi ndio nimepanga kukuja hapa siku ya leo asubuhi. Kwa hivyo nataka niwashukuru kwa sababu nimeona mmepata muda na mtaniwia radhi kwa sababu siku hiyo ingine nitakuja nikiwa na muda kidogo wa kukaa. Nataka niseme kitu cha kwanza ya kwamba hatari ya madawa ya kulevya, pombe haramu iliyo na sumu ni mojawapo ya changamoto tatu zile kubwa zaidi za kiusalama katika taifa letu la Kenya. Kwa sasa hivi tuko na matatizo mengi ya kiusalama, na kati ya yale matatizo matano makubwa ambao tumeyapa kipaumbele kama Wizara ya Usalama wa Nchi, kati ya shida tano kubwa za kiusalama, shida ya uraibu wa pombe na madawa ya kulevya iko katika nafasi ya tatu ya shida hizo tano ambazo ni kubwa. Shida ya kwanza ambayo inatatiza usalama wa nchi yetu ni ugaidi. Ya pili ni shida ambaye inaathiri sehemu kubwa kaskazini mwa nchi yetu, na ni shida ya wizi wa ng'ombe, kutumia nguvu na mauaji ambayo yanatekelezwa na wezi wa mifugo. Shida ya tatu ni athari za madawa ya kulevya na vileo vilio na sumu, ambayo ni shida inahatarisha kuharibu kizazi kizima na itaathiri vikubwa usalama na udhabiti wa nchi yetu kama hatutachukua hatua za dharura. Tuko na changamoto zingine kama vile masuala yanayoibuka na watu ambao wanavuruga usalama wetu wakijisingizia misingi ambaye ni misingi labda ya kidini, misingi ya kimila ama misingi ya kisiasa. Tumeona uvunjaji wa sheria katika sehemu nyingi katika nchi yetu. Wengine wamesababisha maafa kwa sababu ya mambo ya dini, kama wale wakora wameua watu kule Shakahola. Wengine wanajificha kama ni mambo ya utamaduni, ikiwemo makundi ya haramu kama kundi la Mungiki. Wengine wanajificha katika masuala ya shida za kiuchumi. Vijana wengi wameingia katika kuhatarisha usalama wetu kwa sababu ya kujisingizia masuala ya kiuchumi, na hata wengine tumeona hapo mbeleni wameleta vurugu kwa sababu ya mambo ya siasa. Na sisi tumesema ya kwamba matatizo ya kisiasa, matatizo ya kiuchumi, matatizo ya kijamii lazima yashughulikiwe kwa njia ya amani na kwa mujibu wa sheria, na hatutakubali watu kuvunja sheria wakijisingizia mambo haya. Na mwisho kabisa, changamoto tuliyonayo katika nchi yetu ni changamoto ya mabadiliko ya hali ya anga ambayo imesababisha nchi yetu sehemu kubwa iwe inaelekea kuwa jangwa. Hata sehemu ambazo zilikuwa na mvua ya kutosha hapo zamani, mabadiliko ya hali ya anga imefanya watu wetu wategemee msaada wa chakula. Na mimi kwa miaka yangu yote hii ni safari yangu ya kwanza kuona sehemu kama eneo la kati mwa Kenya, Central Province, sehemu zingine ya kwamba watu wetu wanapewa msaada wa chakula. It has never happened before. Ni kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya anga, na wakati mvua inakuja, inakuja tena kwa zaidi, saa ingine inaharibu. Kwa hivyo ndipo tumesema siku ya Jumatatu tumeweka katika gazeti rasmi ya serikali ya kwamba siku ya Jumatatu itakuwa siku ambayo hatutaenda kazini ya kawaida. Sisi zote wananchi wa Kenya tutakuwa tunapanda miti ili tukomboe nchi yetu kutokana na janga la kuwa jangwa na janga la mabadiliko ya hali ya hewa ambayo tusipochunga itatuletea matatizo ya kiusalama katika sehemu nyingi kwa sababu ya watu kujaribu kutumia rasilimali kidogo ambayo inapatikana. Kwa hivyo nikirejelea mada ya leo ni kwamba uraibu wa madawa ya kulevya na utumiaji wa vileo vyenye sumu ni mojawapo ya changamoto tatu ambazo tumeziwekea kipaumbele kama wizara inayohusika na usalama wa nchi. Katika vita hivi tunapigana na madawa ya kulevya, tunapigana vile vile na vileo vyenye sumu ambavyo havijahitimu vile vipimo ambavyo vinakubalika na wataalamu wa afya, na vile vile tunapigana na uraibu ambao unachukua vijana wetu wengi ambao wamezubaishwa na ulevi wa kupindukia na uraibu wa madawa, wameacha kazi zao za kujenga jamii, kujenga taifa, na wametelekeza katika majukumu yao ya kijamii na ya kitaifa. Kwa hivyo ni fursa yangu kushukuru wale wote ambao wamewezesha kufanikishwa kwa hii taasisi ambayo tumeangalia siku ya leo. Nataka nishukuru shirika la serikali ambalo linahusika na mambo ya kupigana na madawa ya kulevya na kada, na vile vile serikali ya kaunti ya Nyeri kupitia ushirikiano wetu kama serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti, taasisi hii imepata kufanikiwa. Nataka nipongeze na nihimize kaunti zile zingine katika Jamhuri ya Kenya ziige mfano wa kaunti ya Nyeri, kwa sababu madhumuni yetu kama serikali ni kuhakikisha ya kwamba kutakuwa na kituo kama hiki katika kila kaunti ndani ya Jamhuri yetu ya Kenya.
We believe that every county should have a treatment and rehabilitation center, ndio tujaribu kusaidia vijana wetu. Kwa hivyo hii ni mfano mzuri, na viongozi ambao wako hapa kutoka serikali ya county, tunawashukuru na tunaomba kwamba tuendelee kushirikiana katika mambo mengine ambayo yanahusu masuala ya wananchi wetu. Changamoto ambayo tuko nayo kwa sasa ni kujaribu wale vijana wetu na wale waathiriwa ambao watasaidiwa hapa wakirudi katika kazi zao na katika familia zao wasirejee tena katika hii shida ya uraibu. Kwa hivyo nimeagiza shirika la NACADA ambalo liko hapa washirikiane na wenzetu wa kaunti kuwe na mpango mzuri ambao utasimamiwa na NACADA wa kufuatilia wale ambao wamehitimu kutoka kituo hiki na vituo vingine kama hivi, ili tuwasaidie kule nje, tuwafuate kule nje kuhakikisha kwamba hawarejelei tena katika shida ya uraibu. Vile vile tuko na shida ama changamoto kwenda mbele, lazima tutafute njia wale ambao watahitimu kutoka vituo kama hivi wasaidiwe, wale ambao hawana ujuzi ama ufundi ama utaalamu, tuwatafutie ufundi na utaalamu ili iwe ni njia moja ya kujikimu kimaisha na kuhakikisha kwamba wamefaulu katika maisha baada ya kusaidiwa hapa. Na vile vile changamoto ya tatu ambayo imeelezwa hapa na Deputy Governor pamoja na wale wengine ni kwamba bado kuna kazi ambayo imebaki ya kufanya hapa. Wameeleza vifaa ambavyo bado vinahitajika ili waweze kuhudumia watu hata zaidi. Nataka niseme hivi ya kwamba Wizara ya Usalama wa Taifa itaendelea kusupport ama kuunga mkono NACADA kutafuta rasilimali za kutosha ili shirika letu la NACADA litimize wajibu wake ambao ni kupigana na mambo ya ulevi na mambo ya uraibu wa madawa ya kulevya. Niseme ya kwamba vile vile taasisi hii kuwa hapa ina manufaa mengi kwa jamii ya hapa Dedan Kimathi Ward, sehemu hii, kwa sababu sera ya serikali hii ni kwamba vile vitu ambavyo vitahitajika katika taasisi kama hii vitoke katika ile jamii iko hapo karibu. Kama kunahitajika chakula hapa, mambo kidogo kidogo, wakina mama na wanabiashara ambao wako katika area hii wapatiwe kipaumbele ili wapate manufaa ya kuwa na kituo kama hiki. Kwa hivyo bado kuna majukumu ambayo lazima tujizatiti ili tuhakikisha kwamba kituo hiki kimeazimia malengo ama kimeafikia malengo yake yote. Kama vile mheshimiwa ambaye ameongea hapa amesema, sehemu hii inajulikana katika vita vya kupigania uhuru wa Jamhuri yetu ya Kenya. Ile vita dhidi ya ukoloni, headquarters yake dunia mzima ilikuwa hapa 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 hii Tetu.
Na unasikia mpaka ward ni ward ambayo imeitwa kwa jina la marehemu Shujaa Dedan Kimathi. Kwa hivyo vile vile nataka nikubaliane na mheshimiwa ya kwamba lazima tusaidie eneo hili na kituo hiki, kwa sababu shida ambayo tuko nayo kwa sasa katika jamhuri na sana sana katika eneo la kati mwa nchi, katika jamii hii, tuko na shida ya uraibu wa pombe na uraibu wa madawa ya kulevya, na tusipochunga tutapoteza kizazi kizima. Kwa hivyo vile sehemu hii ilikuwa kipaumbele katika kupigania uhuru na ukombozi wa taifa, sehemu hii na kituo hiki kinaweza kuwa chemichemi na chanzo cha vita vikali vya kukomboa watoto wetu na vijana wetu kutokana na uraibu wa pombe na madawa ya kulevya. Vile vile tumeleta sheria mpya ambayo itaweka nguvu zaidi katika shirika letu la NACADA kuhakikisha kwamba wako na nguvu zaidi ya kupigana na chanzo mahali madawa yanatoka. Wako na nguvu ya kutosha ya kuzima mifereji ambayo inatumika kutoa ama kutengeneza madawa ya kulevya na pia pombe ambazo ziko na sumu. Therefore, I want to take this opportunity just to reiterate and confirm that the government of Kenya takes drug addiction, the sale and consumption of illicit alcohol and psychotropic substances as one of the three top greatest threats to our national security. As I have said, we have mapped the national security threats that our country faces today, and we have established in order of priority that terrorism remains the greatest threat to our country's existence, followed by armed banditry, and thirdly, the sale and consumption of drugs, illicit alcohol, and psychotropic substances. And number four, the use of violent means to resolve political, religious, or even economic grievances. And number five, the threat of climate change. That tells you, therefore, this institution is helping us resolve a very serious national security issue. I want to commend the regional security team in this region. I want to commend the county security team in this region and the sub-county teams and all the members of national government administration for taking the war against drugs and substance abuse as a national security threat. And I am happy with the efforts that the team has put here under the leadership of Regional Commissioner Frederick Shisia and the team. And the remaining part of this journey, we must get focused to make sure that we complete this journey and rid our region and our country from this threat. As I have said, that I applaud the cordial and joint working relationship between the national government and county governments. And I appeal to all the counties of the Republic of Kenya to emulate the example of this partnership and the example of Nyeri County, who has worked hand in hand with NACADA, contributing their portion so that this facility can be up and running.
I therefore commend the Nyeri County government and give my regards to the governor and thanksgiving. And on behalf of the national government, we pray that we will have many more of this kind of partnerships. We have brought legislation to strengthen the powers of NACADA to make sure that we empower NACADA not only to deal or not only to suppress the demand for drugs and alcohol, but also to increasingly suppress the supply. And therefore, we want to destroy the supply chain, the manufacture and supply chain of drugs and alcohol as much as we are dealing with the demand for it. That legislation will go a long way in strengthening the fight against drugs and alcohol abuse. This facility will help the local community, who will get opportunities not only to work here in some of the jobs that may be available, but also to supply the various requirements, foodstuffs, and other requirements that, according to government policy, must be outsourced from the neighboring community. I want to say that the fight for the freedom of Kenya, which began here, must be replicated in the fight against drugs, illicit alcohol, and psychotropic substances. And we pray that this institution will play a leading role and will be replicated in many more counties even as we escalate this war. Finally, the MCA has asked about administrative units, and I want to task the team here to make some proposals of where we need new administrative units. And as soon as I receive the proposals in the normal way, I want to promise the people of Tetu, the people of Nyeri, because I have come here, we will split some of the most deserving administrative units so that we can add locations, sublocations, and other administration units that are required here. Siwezi kukuja hapa alafu nirudi namna hii. So lazima tuongeze, si namna hiyo? Kwa sababu leo waziri na mvua yote ako Nyeri asubuhi. Sasa nitarudi tu namna hiyo. Si lazima tuongeze locations kidogo, sublocations, divisions, ili hata Nyeri na yeye ione kuna tofauti. Kwa hivyo nataka kusema mimi nashukuru, sisi tunaendelea kushirikiana na wale ambao wako hapa wako, kwa sababu kama mnavyojua wabunge wako bunge leo siku ya Jumatano wanafanyanga asubuhi na alasiri. Kwa hivyo hawangekuja hapa, walinipigia simu na niko na salamu zao. Mbunge wa hapa, vile vile mheshimiwa women rep wa hapa, na kama deputy governor amesema, hata governor alikuwa amenieleza hako shughuli nje ya county. Kwa hivyo sisi zote pamoja na senator tuko pamoja na tutaendelea kufanya kazi na viongozi wenu kwenda mbele. Nataka niseme Mheshimiwa Deputy Governor kuna maneno ameuliza hapa, lakini alitumia lugha tamu, akapiga kona hivi, akaenda hivi, akaenda hivi, akaenda hivi, alafu akaniweka kwa mtego. Alianza kusema sijui nini, unajua national government ni kama baba. Sasa kumbe kuna mahali amelenga, na nafikiri aliongea na CEC, wakaambia CEC, we niletee hiyo nitakusaidia. Sasa kabla, unajua nilikuwa nimeanza kufurahi kufurahi kufurahi, kumbe kuna mtego hapo mbele. Nimeingia kwa mtego, lakini ni sawa. Nakubaliana na wewe Deputy Governor, we will continue working together. Wale ambao ni waraibu ambao wako hapa, nimesema yao, tumesema vile watasaidiwa siku ile wanatoka, ili waende waanze maisha mapya kule. Na tumeongea, tumesikizana, nimewaambia Na ile mambo nimewaambia nimeacha hapa, lakini watapewa siku ile ya wanaenda nyumbani. Wakipewa saa hii hawatapona haraka. Hawatapona haraka. So kwa sababu nimefika hapa na nimemaliza shughuli, naomba ruhusa sasa kurudi. Nilikuwa naomba katika mambo ile mingi Deputy Governor amesoma hapa, sijui generator, incinerator, I don't know water, ta ta ta, water treatment. So tutapanga, nitatuma hapa NACADA, mtu yangu ya NACADA ako hapa. Sasa mfanye kazi na hao viongozi, mulete kwa niaba ya wizara na kwa niaba yetu sisi sote shilingi milioni 5 ya kusaidia hii mahali. So you have a day to bring that money here. So I want to commit myself, I will support this institution from the ministry with 5 million shillings. Asanteni sana. Mbarikiwe. I think tuachie hapo, lakini kabla hatujaenda kuna tungetaka kutoa.
You can justify the